Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Mimi ni Apostle Mtalemwa. Kwa mara nyingine tena imempendeza Mungu nikuletee mafundisho juu ya familia. Familia ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu, na katika familia kuna mambo mengi, lakini leo nataka nizungumzie ukombozi au kufunguliwa kwa familia. Kufunguliwa kwa familia. Watu wengi hawajui umuhimu wa kufunguliwa kwa familia. Utakuta watu wakienda huku na kule wakitafuta msaada wa kufunguliwa kwao, lakini hawatafuti msaada wa kufunguliwa kwa familia. Kuna madhara makubwa yanaweza kukukuta endapo unafunguliwa au unabarikiwa wakati familia haijafunguliwa wala kubarikiwa. Shetani haangalii tu maisha yako binafsi, ila anayaangalia pia maisha ya familia. Katika maisha yako hivi, nikupe mfano kabla sianza kufundisha. Endapo mtu mmoja ni tajiri katika familia, yeye ana uwezo katika familia na wanafamilia wengine hawana uwezo. Kwa haraka haraka anaweza kufurahi, akawa na furaha kubwa kwa sababu yeye ni tajiri, ana uwezo. Lakini ikiwa huyu mtu yuko connected na familia, mimi namhesabu ni maskini mkubwa, kwa sababu ile familia ikipata tabu, watoto wakishindwa kusomeshwa, watoto wa mdogo wake, watoto wa shangazi yake, hata wadogo zake, wakati mwingine kama ni mtu ambaye ana utu na ubinadamu hawezi kuwatelekeza. Anajikuta anaanza kugawanya utajiri wake. Sasa unaenda kuwasomesha hao, unaenda kuwauguza hao, unaenda kuwatafutia kazi hao, na mambo mengine tu ya kimaisha. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa unaweza kujikuta ule utajiri anaodhani ni utajiri si utajiri tena, kwa sababu unagawanyika punde. Sasa dawa ya hii ni nini? Dawa ni kuhakikisha familia yako wanainuka wengi au wanainuka wote. Ni kuhakikisha familia yako wanabarikiwa wote. Nikiingia ndani katika mambo ya deliverance ya kiroho, endapo wewe umefunguliwa, uko na nguvu za giza na umefunguliwa, lakini mama yako bado kafungwa, baba yako bado kafungwa, kaka yako kafungwa na nguvu za giza, wajomba wamefungwa na nguvu za giza. Kinachofanyika, mtu huyu itakuwa ni ngumu sana kumaintain deliverance yake. Itakuwa ngumu mno kutunza ule uponyaji, kwa sababu wale watu wanaokuzunguka wamezungukwa na nguvu za giza. Mara kadhaa tunafiwa, tunaenda kwenye misiba, tunaenda vijijini, tunaenda kwenye misiba, tunapata sherehe, tunaenda kushiriki na ndugu zetu. Na utashangaa, Wakristo wengi mtaungana na mimi nitakapolisema hili. Utashangaa unapoenda kwenye matukio yanayokuunganisha na ndugu zako kama hayo, haurudi sawa kiroho. Wengi baada ya kutoka katika maeneo hayo huanza moja, maisha yao huanza kuhangaika tena, hujikuta wazito, wanaota ndoto za ajabu, wanaota ndoto za mabibi waliokufa, wanaanza kurudi nyuma kiuchumi. Ni kwa sababu umekombolewa wewe katika ardhi ya wasiokombolewa, umekombolewa wewe katika ardhi ya walioshikwa. Inakuwa ngumu sasa kumaintain deliverance yako, na utapata tabu kweli, na itakuwa vigumu kwa sababu unazungukwa na watu ambao hawajaamini. Labda nikupe mfano wa kawaida ambao sio wa kiroho utakusaidia. Ukiwa katikati ya watu ambao hawaamini, hawajaokoka, hawajafunguliwa, ni rahisi sana sana kujikuta umerudi katika hali kama hizo, kuwa mgonjwa tena, kuwa mlevi tena, kuwa kahaba tena, kuwa mwizi tena. Ni rahisi sana kujikuta umerudi kwenye mabalaa, kwa sababu katika kanuni ya maisha ya kawaida, kilicho juu ni rahisi kuvutwa chini kuliko kilicho chini kupelekwa juu. Narudia tena, kilicho juu ni rahisi kurudi chini kuliko kilicho chini kwenda juu. Endapo unanyanyua kitu kizito na unakirusha juu, kukunyanyua kwako kukipeleka juu inakuwa ngumu kuliko kinapoenda juu kile kitu kurudi chini. Ni kanuni ya kawaida ya kisayansi kwamba hata force of gravity inakubaliana na hili kwamba jambo unaolirusha juu ni rahisi kurejea chini kuliko unavyolipeleka juu. Linaweza kuspendi muda mfupi sana juu na likawa limerudi chini, kwa sababu chini, walio chini, vilivyo chini vina power na nguvu ya kuvuta zaidi wewe uliye juu. So kuokoka ni kuinuliwa juu. Biblia inasema mliketi pamoja na Kristo katika kufufuliwa kwake, tuliketi katika mkono wa kuume na Yesu Kristo. So kuketi kuume au juu maana yake ni tafsiri ya kuinuliwa. Lakini walio chini hujikuta mara kadhaa wanamvuta mtu kumrudisha. Wapo wengi wameokoka wakarudishwa nyuma. Wapo wengi wamepona wakajikuta na magonjwa yao. Wapo wengi wamefunguliwa wakajikuta wamefungwa tena. Unapokuwa umeinuliwa, unapaswa, maandiko yanatoa kanuni kuu mbili. Kanuni kuu mbili, lakini leo kanuni moja hatutaifanya, haitatusaidia. Kila jambo lina wakati wake na kwa sehemu zake. Unapokuwa umejikuta umefunguliwa au umeokoka, unatakiwa kufanya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ili usirudi katika mambo ya zamani, Biblia inasema katika kitabu kile cha Korinto, inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Tena Biblia inasema mkitoka katikati yao, lengo ni msiguse kitu kilicho kichafu, ili msije mkawa najisi. Sasa kanuni kama hii inatumika hata kwa Abraham, ilitumika. Mungu alimwambia Abraham, toka katikati ya ndugu zako na jamaa zako, nenda mahali usikojua, kwa sababu Mungu alikuwa anamtengeneza Abraham kuwa baba wa mataifa, alikuwa anamtengeneza kuwa mtu safi, alikuwa anamweka wakfu kwa ajili ya uzao watakaoanzisha wa Israeli. So kuna kanuni ya kujitenga na ndugu, kujitenga na marafiki, kujitenga na maeneo. Lakini kanuni hii ni kanuni ambayo watu wengi wanaitumia vibaya. Huwezi kusema nimeokoka sasa, nina mume ninajitenga naye kwa sababu mume ni mlevi, kwa sababu mume hajaamini, mume anaenda kwa waganga. Kanuni hii haifanyi kazi hivyo. Kwa mfano mwingine anasema nimeokoka sasa, wazazi wangu hawajaokoka, najitenga na wazazi, naondoka nyumbani kwa sababu andiko linasema jitenge nao. Hapo unakuwa umelitumia andiko vibaya. Kujitenga, ili andiko linakusaidia tu pale ambapo una watu wa mbali. Una watu wa mbali ambao kuwa labda unasafiri, unatoka hapa mnaenda kufanya mambo yenu ya ajabu, unatoka hapa mnaenda kwenye wizi, unaweza kujitenga, ili andiko linafanya kazi hapo. Au katika maeneo umeamua kwa labda kuishi katika maeneo fulani fulani, maporini, na katika mapori hayo unaishi kwa kufanya ujambazi, na leo sasa umeokoka, hapo ndo andiko linakuja sasa, jitenge nao. Lakini unaweza kuniambia andiko hili linafanya kazi kwenye familia. Kwenye familia andiko hili halifanyi kazi kabisa, kwa sababu huwezi kuacha familia yako, huwezi kuacha mama yako, huwezi kumwacha baba yako, huwezi kumwacha dada yako. Kwa lazima tunapotumia maandiko tutumie hekima. Hapa ili andiko halifanyi kazi. Sasa endapo sasa ndugu zangu wote ni walevi ndani ya nyumba na wananishawishi kulewa kwa mazingira yao. Ndani ya nyumba kuna mtu ambaye nilikuwa natoka naye kwenda kujiuza. Kwa mfano, ulikuwa unaenda kujiuza na mtu na bado yuko ndani ya nyumba unayoishi, ni dada yako labda, ulikuwa mnaenda naye kwenye ufuska, na unavyoona anavaa manguo yake hayo ya ajabu, anatoka kwenda kujiuza, labda inakupa picha kwamba na mimi natakiwa nikajiuze, anakushawishi, labda unatamani labda nihame niende kwa rafiki yangu aliyeokoka. Kwenye familia tufanye hivyo. Sasa tunapofika ngazi ya familia, tunatumia kanuni ya kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 31. Alikuwepo mlinzi ambaye alimuuliza Paulo, nifanyeje? Mtume Paulo akamwambia, okoka wewe ili ufunguliwe wewe na familia yako. Hapa kwenye familia hutakiwi kukimbia wanafamilia, lazima wafunguliwe, lazima wapone. Kama una ugonjwa ambao unatembea ndani ya damu ya familia, Na umeupona ugonjwa, usizani umepona na uta maintain deliverance kama ndugu zako hawajafunguliwa ule ugonjwa, kwa sababu kwenye bloodline bado kuna ile spirit, kwenye damu bado kuna ile roho ambayo inatesa familia, na kwa sababu uko around na kwa sababu uko eneo lile na mazingira yale, ni rahisi kukurudia. Dawa ni moja katika eneo hili. Hii sio kujitenga nao. Dawa katika eneo hili sasa ni wewe kuwakomboa ndugu zako. Eneo lako kubwa, maombi yako makubwa ilikuwa ni kuwakomboa. Mtume Paulo alisemaje? Mtume Paulo alisemaje kwa Wayahudi ambao ni ndugu zake? Asema dua yangu na sala yangu ni muombayo Mungu daima. Yaani Paulo aliweka dua na sala daima, neno daima, muda wote. Au amelala anawaza hivyo, akiamka anawaza hivyo, akitembea anawaza hivyo, ikawa dua. Dua ni maombi yanayokaa kwenye moyo na hayasauliki, hata kama uyatamki. Kuna ombi unasema I need this, I wish I have this. Ukishakuwa na ile wish ambayo inakaa kwenye kifua dakika zote, ya maombi yale yanabadilika, inaitwa dua. Sasa Paulo anasema dua yangu na sala yangu ni muombayo Mungu daima, ni ili wao waokolewe, ndugu zangu waokolewe, wapate kuijua kweli. Ndugu hawakimbiwi. Ndugu hawakimbiwi. Nimeona Wakristo wengine wanakimbia, nikimbia nyumbani, hawakimbiwi. Ndugu wanaokolewa. Sasa Paulo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 16:31 akamwambia yule mlinzi, kinachofuata ni hivi, unatakiwa uokoke wewe. Neno kuokoka kwa Kiebrania maana yake ni yesha. Neno yesha maana yake kuepushwa. Unatakiwa uepushwe wewe na hatari, unatakiwa ufunguliwe wewe, sio wewe tu, wewe na nyumba yako, wewe na familia yako. Ndugu wapendwa, nataka niwaambie mnaonisikiliza, Wakristo wengi mnajisahau sana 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 sana. Mnapookoka mnaokoka, mnafurahia maisha, mnafurahia sasa nimefunguliwa, amani tele kwa sababu Mungu amekusamehe dhambi. Unawacha ndugu zako. Tuache swala la kuokoka. Unafunguliwa ugonjwa fulani ambao unafahamu hii ugonjwa wa kisukari unamsumbua mama, huu ugonjwa wa kisukari unamsumbua pia mdogo wangu, unamsumbua anti. Jamani, huu ugonjwa wa saratani umeenea kwenye familia. Hii roho ya kutokuolewa inaenea kati ya dada yangu na ndugu zangu wengine. Hii hali ya kuachika, hii hali ya kuachika inatupata karibia wote. Hii hali ya HIV, kuna HIV ni ugonjwa, lakini kwa baadhi ya familia is more than a disease, ni a spirit. Kila mtu lazima, mtu anakufa makaburi yote kuuliza ni HIV, huyu alikufa kwa HIV, huyu alikufa kwa HIV, huyu alikufa kwa HIV. Hata mtu asipokuwa malaya na kahaba ataupata tu kwa kuguswa na mtu mwenye ukimwi. Ni spirit inatafuta. Sasa katika hali kama hii, ukimbii familia, unatakiwa uwe na kauli kama ya Joshua, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ndugu zangu, nataka usisitize zaidi juu ya ukombozi wa familia. Familia haikimbiwi, familia haujitengi. Lile andiko la jitenge nao sio la familia. Lile andiko ni la kujitenga na watu wa mbali, vikundi vya mbali na location. Lakini kwa familia inapofika linatumika andiko jingine. Andiko alitumikagi sehemu zote. Kuna mahali ambapo andiko halitumiki. Linapofika sehemu ya familia inatumika maandiko haya kwamba ufunguliwe wewe na familia yako, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa ngoja nikuonyeshe. Katika familia kuna kitu ambacho nataka nikufunulie. Naomba usichoke kunisikiliza. Hili jambo nataka kuongea sasa, wengi hawalijui na ni siri ya shetani, lakini Mungu ameamua kuifunua. Nami naileta kwako leo unaonisikiliza mahali kokote uliko unaonitazama, naileta siri hii kubwa sana kwako. Katika familia, ukichunguza vizuri katika familia, na ninaposema familia ya Kiafrika, ninaomba utanue mawazo yako. Katika Afrika hatudili sana na nuclear family. Katika Afrika tunadili na extended family. Katika Afrika tunaposema familia, kuna mtoto wa anko hapo, kuna mtoto wa kaka yako hapo. Katika Afrika kuna shangazi yako, kuna binamu yako hapo. Familia haizungumzi kwa habari ya mama, baba na watoto, pana. Tunazungumzia katika upana wake. Familia ni pana katika Afrika. Kwa hiyo katika Afrika familia inazaa lugha au sura ya ukoo pia. Ukoo ni familia, japo ni familia zilizoungana, lakini tuko karibu mno. Wazungu hawana kitu kama hicho kwamba kuna ukaribu wa kiasi hicho. Sisi ukaribu wetu unaenda mpaka ngazi ya ukoo. Sasa katika familia naposema, hebu waze katika upana huo. Katika familia za Kiafrika, chunguza familia yako, ukifikiri nadanganya, utakuta kuna mtu mmoja, awe wa kike au wa kiume, awe mdogo au awe na umri mkubwa. Katika familia za kiroho utakuta kuna mtu ambaye ana, yani nitumie lugha, amevamiwa na shetani kuliko wote, kavamiwa na nguvu za giza kuliko wote. Mtu kama huyu wanakuwa kama ifuatavyo. Wengine ni vichaa katika familia na hawafi haraka, wachunguze, hawafi haraka, hata akiugua wanapona, yani anakuwepo. Mwingine ni kichaa, wengine ni walevi sana sana sana, wengine ni kahaba kupitiliza sana sana, mwingine ni mwizi sana, mwingine ni mkorofi sana, na unakuta ana mashambulizi ya shetani ambayo kila mwanafamilia anamuonea huruma. Na mtu kama huyu, nakupa ufunuo wa kitumishi, nisikilize kwa makini. Mtu kama huyu, ninyi mara nyingi mnamdharau, asiyefaa, hata kwenye vikao haongelewi, ni mtu fulani ambao hata watu wengine wanaenda mbali, wanawishi afe tu, aondoke, anatusumbua kwenye familia. Ngoja nikwambie, mtu kama huyu akifariki, hamjasolve tatizo. Utashangaa karakta zake, behavior zake. Utashangaa mtu kama huyu, kuna roho ile inamuingia mtu mwingine. Ile siku tu mnazika, inamuingia mtu mwingine, mnashangaa anaanza kubehave tena, anaanza kumwingia hata mwanao, unashangaa anaanza kubehave vile vile. Sasa kwa nini? Ngoja nikupe ufunuo wa kitumishi ambao tunawafundisha watu katika masomo ya kufunguliwa, masomo ya deliverance. Ukiona kitu kama hiki katika ukoo wako, ujue nguvu zote za ukoo, roho za mizimu, uchawi huu mlitupiwa au ni uchawi wa familia wa kuabudu mizimu wote ule, lakini nguvu ya giza inayocontrol ukoo au familia hii imewekwa ndani ya yule mtu. Hawi mlevi kwa kutaka vile, hawi chizi kwa kutaka vile, hawi mwizi mpaka naiba mali za ndani vile, mpaka anauza mashamba. Si kweli. Mtu kama yule unakuta nguvu imechagua kuwa kwake ndani yake. So watu wote mnashambuliwa kutoka ndani ya yule mtu, sio kwamba yeye anashambulia. Na wengine mnaenda mbali na kuwaita watu washirikina na wachawi, maana kwa nyakati tofauti tofauti, ndugu, mnaanza kuwaota. Unamuota na kutokea uchi, unamuota na kushambulia, unamuota anafanya. So vinakaa vikao na maneno yanazunguka, mnaanza kumuona mchawi. I want to tell you, si kweli, si kweli. Na hata kama uchawi unafanyika, anatumiwa na hizi roho, Anatumiwa na hizi roho bila kujua. Hizi roho ziko ndani yake, ndo zina control ndoa zenu. Ndani ya huyu mtu ndo kunakuta, ndo kama mbeba mikoba. Mtu huyu ndo nakuta kupitia yeye sasa watu wanafeli masomo, watu wanakuwa hivi, nguvu zimejikusanya pale. Sasa tatizo la sisi sasa, unakuta tunakazana watu wengine wamjue Mungu, tunakazana watu wengine waombe, tunasema huyu bwana yuko hivi, huyu yuko hivi, achana naye, hata mambo ya kanisa hapendi, hata mambo ya kanisa hapendi. Nataka nitoe hekima hii na agizo hili, ikiwa unalikubali na kama ni ufunuo wa Mungu na unaupokea. Kama kuna mtu familia nzima mnapaswa kufunga maombi, iwe ni ya siku 3, iwe ni ya siku 7, iwe ni maombi ya siku 14, iwe ni siku 21. Kama familia ikigundua hili jambo nalolisema, ikafanya maombi, msimuombee mtu yoyote yule, msimtaje mtu yoyote yule, ila ombeeni huyu mtu, tajeji jina lake, toeni sadaka kwa ajili yake, pelekeni picha yake kwa watumishi wa Mungu, kazana naye, kazana. Siku mkiona kafunguliwa mtu kama huyu, siku mkiona amefunguliwa mtu kama huyu, tayari utashangaa automatically ukoo watu wanafunguliwa, walioshindwa kuolewa wanaanza kuolewa, wasio na kazi wanaanza kupata kazi, watu wanaanza kupata vyeo, mnaanza kunjia kufunguka. Kuna koo nyingine haziwezi kwenda hata nje ya nchi, hawezi kuvuka mipaka. Kuna koo nyingine, kuna familia nyingine hawajui kujenga nyumba kubwa, kuna familia nyingine hakuna mtu aisha kufika chuo kikuu. Utaona watu wanafunguliwa. Huyu mtu sio mchawi wa familia, huyu mtu nguvu za giza zimejikita kwake na zinapitia kwake kuwashambulia. Sio yeye anayewashambulia. Acha kuelekeza macho kule na kufanya ugomvi wa kimwili. Kuwa be spiritual. Nakupa ufunuo wa kiroho. So tunaposema ukombozi wa familia ni muhimu sana. Ndugu yangu wewe unayesoma, ndugu yangu wewe unafurahia ndoa yako, unafurahia ndoa yako, hujui kitakacho kupata kesho. Kama nguvu ya ukoo haijafunguka, haijaondoka, kama nguvu inayotawala familia haijaondoka, hilo jambo unaloona ni jema, hilo gari unaloona ni zuri, huenda likageuka kuwa jeneza.
Hiyo nyumba unayoona ni nzuri, huenda ikageuka kuwa gofu. Hiyo elimu unaona ni elimu, huenda ukageuka kuwa ombaomba tu na usiye na kazi. Nisikilize kwa makini. Komboa familia. Anza leo kukua. Anza kuangalia maisha yako kwa familia, sio yako tu. Acha ubinafsi. Watu wengine mna ubinafsi. Acha ubinafsi, iangalie familia. Kuna kisa hiki katika kitabu cha Marko sura ya 5. Kuna kisa cha mtu mmoja katika kitabu kile cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Unaweza kusoma sana ukaendelea mpaka ule mstari wa 19 na kuendelea. Lakini kuna kisa cha mtu mmoja ambapo Yesu alikuwa anavuka na wanafunzi wake. Wakati Yesu anavuka na wanafunzi wake, alikuwa anavuka ng'ambo ya pili. Siku moja aliwaambia tuvuke ng'ambo ya pili ya ziwa. Walikuwa wako ng'ambo ya ziwa moja. So, sasa akataka kwenda upande wa pili. Nisikize kwa makini hapa. Haya ndio maisha yenu huko yalivyo. Hii ndio familia yenu ilivyo. Hamwezi kuvuka, mnafikia kiwango fulani. Akitokea fulani anataka kuzidi kiwango fulani cha elimu, kuna pepo anampiga. Akitokea fulani anataka kuolewa zaidi ya wenzake, ndoa yake inaharibika, uchumba unaharibika. Akitokea fulani anataka kumtumikia Mungu, mambo yake yanaharibika, kwa sababu ndani ya familia roho wale hawaruhusu kuwa na mtumishi. Nisikilize kwa makini sana, nina jambo la muhimu sana la kukwambia. Kwa katika Israel kuna ziwa linaitwa ziwa Galilaya. Ziwa Galilaya, lile ziwa lina sifa mbili. Lina sifa mbili kwamba ni ziwa na at the same time lina sifa ya kuwa bahari. Ndio maana utakuta baadhi ya atrasa au baadhi ya maandiko yanasema bahari ya Galilaya au ziwa Galilaya, lakini pia lina majina tofauti. Mbali na kuwa ni ziwa na bahari, pia majina yake ni tofauti. Kuna jina linalotumika kama Galilaya, lakini kuna jina linaitwa Genezaret. Wanaposema bahari ya Galilaya au ziwa Galilaya ni kwa sababu linapatikana katika jimbo la Galilaya. Lakini kuna jina Genezaret. Genezaret ni bonde. Katika eneo lile kuna bonde la Genezaret. Kwa hiyo Genezaret ni bonde. Kwa hiyo inajulikana kama ziwa Genezaret au bahari ya Genezaret. Kwa hiyo hayo ni majina yanayotumika katika ile ziwa. Sasa Yesu wakati anataka kuvuka akawaambia wanafunzi, tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Kwa nini anatamka hii kitu? It is spiritual, kwamba katika maisha watu mnakaa katika maisha, na mnapokaa katika maisha mnataka kuvuka sasa kwenda katika ng'ambo ya pili ya kihuduma, ng'ambo ya pili ya uchumi. Mnataka kuvuka ng'ambo ya pili ya maisha ya elimu. Unapotaka kuvuka ujue there is a problem. Yesu wakati anavuka na wanafunzi wake, kwa wale mnaofuatilia habari unaweza kusoma Marko kuanzia sura ya 5 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema alipofika katikati ya bahari pakawa na upepo mkali sana unavuma. Ule upepo mkali sana uliokuwa ukivuma, maandiko yanasema chombo kikataka kuzama. Wanafunzi wake wakawa wanapiga kelele, wakawa wanapiga kelele ili kukikwamua kile chombo. Wakati wanataka kukwamua kile chombo wakashindwa, mpaka wakamwamsha Yesu. Sasa kueleza stori yangu pale sana kwa sababu haihusiani na ninachokisema. Lakini Yesu akawa amekemea ule upepo, wakaendelea safari. Walipofika ng'ambo ya ziwa, maandiko anasema wakakutana na mtu mmoja ambaye hatajwi jina, lakini huyu mtu maandiko anasema aliishi pale ng'ambo, na ng'ambo kulikuwa na makaburi. Ng'ambo ya ziwa, ng'ambo ya pili kulikuwa na makaburi. Hebu angalia sasa, watu wanatoka ng'ambo ya kwanza ya ziwa waliozoea, wanaenda katika ng'ambo ambapo kuna makaburi, wanaenda katika makaburi. Ng'ambo ya pili unakuta makaburi. Na ziwa hili kama nilivyosema, walipoenda ng'ambo ya pili ya hii ziwa, ziwa Genezaret, ziwa Galilaya, au unaweza kuita bahari Genezaret au bahari ya Galilaya. Ilikuwa na jina lingine ambalo nakumbuka hapa, jina la tatu ambalo linaitwa ziwa Tiberia au Tiberias kwa Kiingereza, au bahari ya Tiberia. Hii Tiberia ilitokana na mfalme alikuwa akitawala kipindi kile, anaitwa Tiberia au Tiberias. Walipofika ng'ambo sasa, angalia, kuna makaburi, na yale makaburi yanatupa picha gani? Watu wanapovuka, kuna mtu mwingine anafikiri nikifika kiwango cha maisha hiki maisha yatanyoka tu. Hapana, unaweza kuvuka kukutana na makaburi. Makaburi ni ishara ya kifo. Unaweza kuvuka ukaenda kiwango fulani cha biashara, biashara ikafa.
Na ukashangaa sana. Ukavuka kiwango fulani cha elimu, elimu yako ikafa. Ukapata cheo kiwango fulani, maisha yako yakaishia pale. Huwa kuna makaburi yako mbele unapovuka, lakini kuna namna ya kudili nayo. Na jinsi ya kudili nayo ni katika namna ya familia, nitakuelekeza. Sasa yule mtu ambaye alikuwa katika ng'ambo ya ile ya nchi ya Wagerasi, nchi ya Wagerasi, maandiko anasema alikuwa mkali sana. Walimkuta mtu ana pepo katika ile ng'ambo. Baada ya kuvuka, walikuta mtu ana pepo. Biblia inasema alisumbuliwa na wale pepo wabaya kwa muda mrefu hata hakuweza kushikwa. Maandiko anasema walimfunga hata minyororo, lakini minyororo aliikata kwa sababu ya nguvu za yule pepo. Baadaye nitakwambia yule pepo alikuwa anatoka wapi. Alikata ile minyororo kwa sababu ya nguvu za yule pepo. Andika anasema Yesu alipomuona akamsogelea yule mtu mwenye pepo. Yesu akamuuliza, unaitwa nani? Akasema, mimi ni jeshi, kwa sababu pepo wengi wameniingia. Kwa nini pepo wengi? Pia nitakufahamisha baadaye. Basi wale pepo wakaanza kumsihi Yesu asiwatoe. Kufanya stori kuwa fupi, Yesu akawa amewatoa wale pepo, wamewaingia nguruwe na wakaenda ziwani, wakafa mle katika ziwa Tiberia. Na wale nguruwe walipokufa, yule mtu akawa mzima. Na yule mtu alipokuwa mzima, kabla ya kuwa mzima, labda tuangalie hawa pepo walimwambia Yesu, walimwambia kitu kimoja kwamba usitutoe katika nchi hii, usitutoe tuende mbali na nchi hii. Assignment ya wale pepo ilikuwa ni katika nchi ile. Ukisoma mstari wa 10, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Nitarudia, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Yaani yule pepo mkuu ndiye alikuwa anaongea akisema wanamsihi Yesu asiwapeleke wale pepo nje ya nchi. Hawa ndo tunaoita a country demon, pepo wa nchi. And if there is a country demon, there is a family demon, there is a regional demon, there is a district demon. Sasa hawa walikuwa ni country demon, lakini hawalikuwa wamejichanganya ndani ya mtu huyu huyu ambaye jamii ilikuwa inamuona wa kawaida, mtu wa ajabu ajabu, kama vile ambavyo ndani ya ndugu zenu kuna mtu mnamwoga tu afai, yupo yupo. Be careful. Mtu wa kufungua. Yesu alipoingia katika ile nchi akutafuta mtu wa kufungua wa kwanza, alimtafuta huyo mtu kwa sababu alijua destiny yao iko huku. Yesu alijua maisha yao yamekamatwa na mtu. Maisha ya nchi ile ya Wagerasi yote ilikuwa ndani ya mtu. Hawakufanikiwa ni kwa sababu ya mtu. Kwa Yesu alipoingia katika nchi akutafuta yote. Badilisha mawazo wewe uliokoka. Badilisha mawazo kabisa. Mtu akutarget, mtu akuombea, mtu akupeleka mbele za Mungu, mtu akutolea sadaka, mtu akutaja kwenye dua na maombi siku zote ni yule mtu. Watu wengi mnaombea ndugu, mnaombea uncle kwa sababu uncle amekusaidia mtaji, unamwombea fulani, unamwombea yule mwingine, unamwombea fulani, unamwombea mama, unamwombea fulani, ni sawa, sijakataa. Lakini mtu wa kutagetiwa kwenye ukoo, badilisha mawazo yako, hebu uwe mtu wa kiroho, waza kimungu, ni mtu huyu. So Yesu akajua ndio kukomboa. Ukitaka ujue wale pepo walikuwa wanamiliki nchi, hawakuambia usitutoe nje ya mtu huyu. Wakamwambia sawa, hata kama unatutoa ndani ya mtu huyu, tusiende nje ya nchi hii. Sisi ndo tumeshika nchi hii, sisi ndo tumeshika uchumi wa Wagerasi, sisi ndo tumekamata watoto wao, sisi ndo tumekamata ndoa zao. Usitutoe, assignment yetu sisi ni nchi hii. Sasa walipomlilia Yesu hivyo, Yesu akawatoa, hakuwajali wala kuwasikiliza kama ambavyo natakiwa tuwatoe pepo. Lakini ukienda mstari wa 19 utashangaa sasa wale pepo walikuwa ni wa kiwango gani? Walikuwa wako ndani ya yule mtu akicontrol nchi, lakini sio tu ndani ya mtu akicontrol nchi, wana control familia yake na watu wanaomzunguka. Mstari wa 19 maandiko yanasema yule mtu, tuanze 18, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Wakati Yesu anataka sasa kurudi, yule mwenye pepo aliyefunguliwa akasema, naomba niwe nawe Yesu. Sikiza Yesu alichomwambia. Lakini hakumruhusu, bali Yesu alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Aende wapi? Maandiko yanasema aende Kwa watu wake nyumbani. Kwa lugha nyingine, kwenye family. Yesu anajaribu kumwambia hawa pepo ndo walikuwa wanatesa familia yako. Familia yako nzima ni kwa sababu hawa pepo. Nenda uwaambie kwamba you are free from now. Na usiishie hapo. Nenda kwa watu wa kwenu. Watu wa kwenu ni wale watu ambao wako kwenye society, watu wanaozunguka, watu ambao wako surrounding. Alafu hakuishia hapo, ukaangalia mstari wa 20. Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Watu wote wakastaajabu, watu wote wakastaajabu, watu wote wakaanza kushangaa. Mambo gani amemtendea katika Dekapoli? Dekapoli ni mji ambao ulikuwa maarufu katika ile nchi, katika ile eneo la Wagerasi, which means akaanzia katika familia kama Yesu alivyomwambia, akaenda kwa jamaa, watu ambao wanazunguka familia wengine nje, akatoka akaenda katika Dekapoli ambapo ni mji mkuu pale, akaanza kuambia watu matendo makuu ya Mungu, kwa sababu wale pepo ndio walikuwa wamekamata ule mji, ndio walikuwa wamekamata familia. Unasikiliza ndugu yangu, hao watu ambao unaona ni vichaa kwenye familia hawafai, ni wakorofi, ni wezi. Kila siku ndo mnaenda kuwadhamini polisi, kila siku ndo wamefanya hivi. Hao sio watu kudharau. Hao watu hawakujifanya kuwa hivyo, hawakupenda kuwa hivyo, hawakutaka kuwa hivyo. Wengine watu wa design kwenye familia zetu ni wale waganga, watu waganga, watu wanapenda kwenda kwa washirikina kila siku. Hao sio watu wa kudharau. Hata ukimwombea leo afe, pepo yule anaenda kwa mtu mwingine. Ni kuhakikisha wanakuwa delivered, wanakombolewa, kwa sababu nguvu inayotawala familia yako, nakwambia, nguvu inayotawala ukoo iko ndani yao. Ndugu yangu, katika siku ya Jumamosi wiki hii nitakuwa ninaongea zaidi mambo haya. Hapa nimeongea kwa ufupi. Nitakuwa nafundisha na kukomboa familia. Ninakusii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Najua umenielewa kwa ujumbe huu. Jumamosi tarehe 27 katika kanisa la ECG Enlightened Christian Gathering pale Makongo Juu, Dar es Salaam. Usikose ibada ya familia ya ukombozi au ufunguzi wa familia. Naposema familia, usije mwenyewe, njoo na ndugu zako. Mimi nisingependa nietee picha kama kuna uwezekano wa mtu kuja, unless kama hajaja. Kumuona mtu akaongea na mimi ana kwa ana ni mzuri sana kuliko picha, maana sitaongea na picha. Mlete, kwa sababu nimetangaza na nakutangazia tena, nitaombea watu wote. Na siko hapa kuongea kushawishi tu uje, na usipoona nimelifanya hivi ujue basi mimi ni mwongo mkubwa. Na nimeongea Jumapili na naendelea kuongea na naongea na wewe kwa njia ya mtandao. Sasa unanisikiliza na kuniangalia. Nitaombea watu wote wa familia. Nitakuwa naziita familia baada ya familia na nitaombea familia. Mungu akubariki, usimwache mwanafamilia. Umepata ujumbe huu mapema, ebu wanafamilia walio mbali waite. Itakuwa ni Jumamosi. Tunaanza saa 6 mchana ili kufikia jioni ndio tumemaliza. Watu ambao unaweza kurudi mikoani na magari, mnaweza kurudi mikoani au kurudi na ndege za jioni, mnaweza kurudi na ndege. Nataka tumalize mapema ili watu warudi mikoani, warudi na nyumbani mwao kwa ajili ya kujiandaa na kazi siku ya Jumatatu au kuabudu mahali ambapo wanaabudu siku ya Jumapili. Ni family deliverance. Kuna umuhimu wa kukomboa familia, kuna umuhimu babako akombolewe. Ni wakati wa familia kukombolewa, ni wakati wa kutamka kama Joshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Njoo tukomboe familia. Usikose katika siku hii. Nimejitoa na nimefunga, na ikiwezekana wewe funga siku ya Ijumaa, ikiwezekana Jumamosi, ombea familia, na umeshajua ni nani wa kumwombea zaidi katika familia. Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Shalom.